Mbele yako ni channel ya MB-NJIA Ministry na leo nimekuletea topic inayozungumzia ulevi. Ulevi kama unavyoweza kuona pale kwenye demonstration, ulevi. Ninapozungumzia ulevi usije ukanielewa vibaya. Ulevi unakuwa na madhara makubwa sana. Sasa kinywaji ambacho nataka nikuelekeze wewe ni kinywaji ambacho kinaondoa madhara ambayo yamesababishwa na pombe. Tumeona watu wengi sana, pombe huwa inaathiri brain, lakini pia pombe huwa inaathiri ini. Kwa hiyo kinywaji ambacho nataka nikuelekeze leo ni kinywaji ambacho kinasaidia kurejesha utendaji kazi mzuri wa ubongo na ini. Kama ni mtu ambaye unatafuta hilo suluhisho, basi hii video ni ya kwako, lakini pia kuweza kuwasaidia na watu wengine na kushauri utazame hata mwisho. Sasa tunapozungumzia ulevi, maana yake nazungumzia yale madhara, simaanishi kwamba tiba ya kuacha, bali suluhisho la kupunguza madhara. Material ama viambato unavyotakiwa au unavyopaswa uwe navyo ni viambato kama vifuatavyo vya aina nne tu. Cha kwanza kabisa unatakiwa uwe na matunda ya mpungate. Mpungate kwa lugha ya Kiingereza tunasema cactus. Wengi wanafahamu kwa lugha ya Kiingereza cactus, lakini kwa lugha ya Kiswahili tunaita mpungate na lugha zingine za kienyeji. Kwa hiyo hii hapa inaonekana kuwa na vitamini B nyingi sana na madini ya magnesium mengi sana ambayo pia ni muhimu katika kurejesha utendaji kazi wa ini. Ini linapoteza ufanisi wake kwa sababu ya pombe unayoingiza mwilini au watu wengi wanazoziingiza mwilini, kwa hiyo inapelekea shida kama hiyo. Kwa hiyo sasa ukiwa na matunda kama hayo at least 5 unakuwa unashauriwa angalau matano ukikosa angalau, sawa. Lakini ukikosa mpungate ama cactus, angalau unashauriwa na tini ama pera ukikosa mbadala wake. Lakini kingine inabidi uwe na limao, sawa, kama inavyoonekana hapo, uwe na limao juice yake au umeshakamua tayari. Lakini inabidi uwe na kingine kiambato kingine kinaitwa asali, kama inavyoonekana, asali tu iwe, lakini nakushauri iwe mbichi. Kingine uwe na maji tu ambao maji yenye vigezo. Kumbuka kuna video ambayo nimeshaelezea maji yenye sifa sita za maji ya kunywa na yanayopaswa kutumika kama sehemu fulani ya tiba. Ipo video imeshaeleza vizuri kabisa. Napozungumzia maji, sio kila maji yanafaa. Kuna video pia ukisearch MB video ama maji yapi ni ya kunywa, utaiona video, utaifuatilia, utajifunza kabla hujaingia huko kwenye kutengeneza. Lakini baada ya kuwa na material haya kama haya yote, maana yake sasa uko tayari kuandaa smoothie ya matunda ya mpungate ama cactus. Sasa jinsi ya kuandaa, unamenya matunda hayo ya cactus ama mpungate, kisha unakata vipande vipande, unamenya. Ukikosa tumia tini ama pela, unamenya kisha unakata vipande vipande. Baada ya kukata vipande vipande, hatua ya pili unachanganya viambato vyote katika blender. Unachanganya. Umeshachukua juisi yako ya limao tayari, umeshayamenya haya, lakini una hii asali unaweka kwenye nini? Unaweka kwenye blender. Blender tu mashine, hakikisha unakuwa nayo. Kama huna unaweza tukakodi kwa simu. Yes. Lakini unaongeza maji. Baada ya kuweka hivi sasa, haya maji unakuwa unaongeza pole pole kwenye blender, unakuwa unaongeza taratibu. Unakuwa unaongeza, unawasha, unaongeza, unachanganya, unawasha, unaongeza, unachanganya, unawasha, unaongeza, unachanganya. Baada ya kukamilisha sasa, hatua ya tatu, unachuja kwa kutumia chujio maalum. Lakini mara nyingi huwa wanashauriwa utumie metali. Ukikosa chujio lolote, unashauriwa angalau uichuje smoothie yako, unaichuja. Lakini baada hapo naongeza limao. Limao hii ni mara ya mwisho kabisa kuiongeza. Ongeza mle. Ukishamaliza kutengeneza unaongeza limao. Hii ndiyo smoothie itakayosaidia kupunguza madhara yaliyotokana na pombe ama kileo, ambayo pia imeshaathiri brain ama ubongo Na ini. Nimeshawahi kuona watu kwamba kama hajanywa pombe unakuta anatetemeka kabisa. Akinywa pombe anakuwa vizuri na anakuwa na nguvu. Maanake imefikia level pombe imeathiri sehemu kubwa sana ya ini, lakini pia sehemu kubwa sana ya ubongo. Hasa kumsaidia huyu mtu unamwelekeza kutengeneza hizi simple smoothie kwa material kama yanavyoonekana na mashine ya blender. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kwa ajili ya biashara ama kwa ajili ya kumsaidia ndugu yako ama rafiki yako, whatever jinsi utakavyokuwa una plan wewe mwenyewe. Nimeona watu wakitengeneza business, big business kupitia hizi haya masomo, na mtu anatengeneza biashara kubwa sana na ukasaidia watu wengi sana. Ni channel ya MB Tiba Ministry mbele yako. Asante kwa kutazama hii video hata sasa, na kushauri uendelee ku share pia na watu wengine na ucomment ulichojifunza, ili na mimi ninapofuatilia niweze kujifunza pia kutoka kwako. MB Tiba Ministry, maisha na afya.